Ngoja niwaambie hii habari kwa sababu ni habari tu kazuri. Kwa mara ya kwanza mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao siwezi kutulia hata usiku nikiamka, lazima nianze na mitandao ya kijamii. Tukakubaliana na mke wangu kwamba inapofika muda wa kulala simu zote zinabaki sebuleni. Kwanza sio tu muda wa kulala, hata muda wa ibada. Tukianza ibada simu ni pembeni. Sasa tukakubaliana hivi, hata vitabu vya nyimbo hatutatumia simu. Maana kuna wakati unaimba kwenye simu, unashangaa message ya mtu unayemheshimu inaingia, anakwambia unatakiwa uijibu sasa hivi. Kwa hiyo unaendelea kuimba twapanda mapema. Na wanaume hili linatukumba sana kwa sababu ubongo wetu sio kama wanawake. Mwanamke anaweza akaimba huku anajibu message ya msiba, lakini wewe ukiwa unaimba twapanda mapema, halafu beti itakalofuata unasema na mazishi yote, kwa sababu kichwa chako kinachukua ile message ya mazishi kinaingiza kwenye wimbo. Kama umenielewa sema amina.